Na huu ndio mwonekano mpya wa saluni ya Tandika hapa Sudani. Umebadilika, unaona huku na huku, ukifika unapata huduma iliyo nzuri kabisa. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mchezo ambao umemalizika jana katika uwanja wa Chamazi Complex pale, sare ya 1-1, Azam FC akiwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club. Mchezo umemalizika, lakini umezua mjadala mkubwa sana. Tukasema hapana, tuzungumze na wana hapa hapa saluni, story mbili tatu, watuambie jana mchezo ulikuwaje. Brother, mambo vipi?
Da fresh vipi bro?
Kupoa kabisa.
Kama kawaida.
Jana wakati mchezo unachezwa ulikuwa unatazama ukiwa wapi?
Nilikuwa nautizama nikiwa hapa hapa ndani ya saluni ya J&R Mtita Mseko.
Nafahamu wewe ni mnyama.
Mimi kama nilivyokuambia siku zile blaza. Mimi sio mpenzi wa timu yoyote ile.
Ila wewe ni mpenzi wa nini?
Mimi ni mpenzi wa mziki.
Wewe unapenda mziki zaidi.
Nafuatilia sana mziki.
So kwamba tayari mnaubwaga, yani ubingwa unaondoka huu. Ndio maana unataka kukimbia timu yako.
Hapana, kama unakumbuka kuna siku nishawahi kukuambia mimi sio shabiki wa timu yoyote ile. Ila huwa anapenda kuzungumzia uhalisia.
Sawa, jana umetazama mpira, jana umetazama mechi, imemalizika sare 1-1. Alama 1-1, lakini game imemalizika, kelele ni nyingi kwa mwamuzi Elisa C. Anasema amewanyonga Azam.
Hilo naweza nikasema ni kweli kwa sababu ile penalty ni zaidi shairi. Kibu bwana ameuputa vizuri tu ule mpira na refari alikuwa karibu, hakuwa mbali.
Refa alikuwa anaona.
Refa aliona kabisa ile. Ile haina utata wote.
Sasa unafikiri nini, kwa nini refa kutoa penalty?
Naweza nikasema ni mapenzi kwa sababu marefari nao ni wapenzi wa vilabu hivi, katika vilabu hivi vikubwa Azam, Simba, Yanga.
Wakati mwingine nao wana mapenzi yao.
Mapenzi nayo yanafanya vile. Iko hivyo.
Lakini unaonaje msimamo wa ligi? Tuseme Yanga bingwa?
Msimamo wa ligi tuweze kuashumu moja kwa moja Yanga ni bingwa kwa sababu mechi bado zipo.
Bado ubingwa bado.
Ubingwa bado.
Tukomae.
Kama atashinda mechi mbili zijazo, hapo kidogo naweza nikampa ubashiri wa moja kwa moja kuonyesha kweli kweli Yanga anaweza kuwa ni bingwa.
Brother, tulitupe shuka. Tukiwa kwenye ringi tutupe shuka.
Mimi nasema tutupe shuka kwa hatua iliyofikia.
Kapigwa mtu hapa.
Hii hatua ngumu sana ndugu yangu.
Kwamba vipi ubingwa tayari?
Ubingwa huu ni ngumu sana.
Kusema ubingwa nani? Kwa mechi ya jana, sare ya jana, michezo imebaki 6.
Kusema mimi bora nimkabidhi, japokuwa mimi mpenzi wa Simba.
Wewe mshabiki wa Simba. Game imemalizika 1-1. Simba ashindi pale Chamazi. Tofauti na Yanga.
Sijajua kwa nini.
Simba anashinda sana Chamazi nani hapa kwa Mkapa sana dhidi ya Azam.
Sijajua uzoefu wa uwanja au tatizo nini. Hapo sina uhakika.
Jana kwa nini imeshindwa kuondoka na alama 3 kwa namna ambavyo game uliitazama?
Udhaifu nahisi ulikuwa mdogo, sijui walichukulia kawaida sana nahisi.
Walijiamini sana.
Walijiamini sana Simba.
Wakaona wanaweza kuifunga Azam.
Kulingana na msimamo walivyo Azam na jinsi Simba ilivyo, walihisi kuwa tunaweza tu tukawafunga. Kwa hiyo walichotegemea tofauti na kilichotokea uwanjani.
Pablo afanye nini katika game inayofuata sasa dhidi ya Geita Gold? Pablo afanye nini?
Hawajengi sana kisaikolojia wachezaji ili
Wachezaji kwani hawako sawa?
maana kuwajenga kisaikolojia ninavyosema, hawape hamasa ya mchezo huu unaokuja, wasichukulie kawaida kama huu uliopita. Sije ikatokea kama haya yaliyotokea sasa hivi.
Ni hapa saluni Sudani hapa Tandika, na nimekwambia tuna muonekano mpya kabisa. Tuna kocha wetu la blue hapa, tunakutana na brother wetu Dula. Dula bana, huu ni Jangwani. Kaka, mambo vipi?
Poa, niambie.
Swali kama kawaida.
Safi sana.
Umeamka kinyonge sana. Shida nini?
Nipo poa, nafikiria ubingwa wetu tunauchukua vipi.
Dula, game jana imechezwa na ningependa kujua wewe ulikuwa unatazamia mpira wapi?
Nilikuwa natazamia hapa hapa ofisini kwangu, mpira nimeuangalia, Simba wamepambana, Azam wamepambana, wamepata matokeo. Matokeo sio mabaya wala sio mazuri, lakini marefa wajirekebishe.
Unafikiri refa jana alikosea wapi? Kwa ulivyoangalia game.
Kwa nilivyoangalia mechi, kwa mechi amechezesha vizuri, tatizo lake ni penati. Na Kibu na maana ni yeye ni mfungaji, sio kipa. Ile kazi kaifanya yeye kama ya kipa, lakini sio yake yeye.
Wewe ungekuwa ndo refa jana pale, ungefanya nini na nini pale?
Na yule ningempa kadi nyekundu na penati juu.
So unyama huo.
Hamna, ndo mchezo. Ukisema unyama basi unamtetea mtu. Lazima umpe haki yake na wale wapate haki yao.
Tufuate sheria 17 bila mapenzi. Kesho dhidi ya Mbeya Kwanza, na namna ambavyo unaiona ligi, wewe unasemaje? Wewe unasemaje, maoni yako?
Maoni yangu mimi, kesho nataka nishinde. Kesho nimpige Mbeya Kwanza, nimpige hata tatu. Sema na msifu Mayele asikate tamaa. Hata Messi alivyoenda PSG mpaka leo hana mwelekeo. Kwa hivyo yeye asitoke kwenye mchezo. Ana maadui wengi, ana washabiki wengi. Tena sana tu. Tupo, mimi mwenyewe nampenda sana yule jamaa. Anajua goli. Kwa hiyo mimi namshauri asikate tamaa, azidi kupambana. Tukishinda mechi hizo zilizobaki tatu, mtu akifika mbele pale inabidi ampe yeye ashinde tu ili waumie wanaoumia. Na tumemtetesi tetesi tu kidogo, tunaye yule Chizi Maarifa anakuja kuwakandamiza na atakuja kuwakera wao kama alivyokuwa anatukera sisi, na yeye atakuja kuwakera kwa mara ya tatu sasa.
Chizi Maarifa unamaanisha nani?
Yule Morrison.
Bernard Morrison. Ana nafasi Yanga.
Itakuwa mimi mwenyewe bado ni mchezaji. Hata Balotelli ana vituko zaidi ya yule na anacheza mpira. Ukimkumbuka mzee Pirlo alikopo na vituko, Pirlo alivua nguo, alivaa kichwani jezi, alibukta alivua akakaa kichwani akawa anacharuka. Kwa hivyo Morrison
So Pirlo alikuwa ni Gattuso.
Gattuso. Kwa hivyo yule Morrison vituko anavyofanya vya kawaida katika ulimwengu. Kuna watu wamefanya vituko ulimwenguni, yeye ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo mimi namkaribisha kama mshabiki, sina kinyongo naye na mchezaji mzuri.
Wakati yuko Simba mlikuwa mnamsema sana tabia zake. Sasa hivi anataka kurudi huku. Anaonekana ni msafi.
Na siku zote mwanamke ukimwacha akimchukua jirani lazima aumie. Lazima utasema alikuwa hajui kupika kwa sababu yupo kwa jirani, lakini akirudi kwako utamkumbatia.
Bwana huyo ni Dula, na kumbuka tumezungumza machache sana kuhusiana na mchezo wa jana Simba Sports Club akiwa ugenini katika dimba la Chamazi akiumana dhidi ya Azam FC. Mchezo umemalizika sare ya 1-1 katika uwanja ule ule wa Chamazi Complex pale. Ligi inaendelea kesho, Yanga Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbio za ubingwa msimu huu, lakini inaonekana kama mashabiki wa Simba walio wengi kama wameanza kutupa shuka wakiamini kwamba sasa bye bye msimu huu ubingwa si wao tena. Umesikiza wakichambua Dula hapa, Dula Saluni hapa Tandika Sudani, lakini naye tulikuwa na Said na Mpeja naye akitoa yake machache. Wewe una kipi cha kutuambia? Unaweza ukacomment hapo chini ukasema mchezo ulionaje, lakini na mwelekeo wa ubingwa msimu ukoje. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi akiweka mambo yote sawa. Nikushukuru na nikwambie hivi, usisahau kusubscribe hapo YouTube, utakuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV.